Nikitoa tathmini kulingana na mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, kwangu naweza nikawa na sababu kadhaa ambazo zimepelekea Simba kupoteza mchezo kwa magoli mengi kiasi kile. Sababu yangu ya kwanza ambayo imepelekea Simba kuweza kupoteza mchezo ule kwa kiasi kikubwa cha magoli 5, nafikiri ya kwanza ni sababu ambazo hazikuwa za kiufundi kwa kocha. Katika hali ya kawaida niliamini, unajua kwa nini kipindi cha kwanza Simba na Yanga kama walitoshana nguvu? Ni kwa sababu namna aina ya wachezaji waliokuwa wameingizwa uwanjani kwa upande wa Simba walikuwa na uwezo wa kukabiliana na wachezaji wa Yanga. Hata kama pengine Yanga walikuwa kwenye formation nzuri kuliko Simba, lakini kulikuwa na nguvu fulani ambayo ilikuwa inaweza kutengeneza uwiano kuweza kuwepo. Na nikwambie kwa nini kipindi cha pili tuliweza kufanya vibaya, ni kwa sababu wale wachezaji waliokuwa hatari kwa Simba, waliokuwa wakitengeneza hofu kwa Yanga, kwa maana kwamba ukimzungumzia mtu kama Baleke, alikuwa anawafanya mabeki wa Yanga kubaki nyuma wakihofia kwamba ni mtu ambaye akipata mpira muda wote anakujeruhi. Lakini unajua kwa nini Yanga anaweza, ukija kwa mchezaji mwingine kama Chama, ni mchezaji ambaye anaweza akawa haonekani ndani ya mchezo kwamba pengine ana perform vizuri, lakini ni mchezaji ambaye muda wote anaweza akakujeruhi. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza tension fulani kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga, hasa walinzi wa kati na walinzi wa nyuma, kuweza kukaa kwa kumwangalia yeye pia kwa nafasi nyingine. Kuumia kwa Kibu Dennis ni mchezaji mwingine ambaye pia namzungumzia, ni kwamba kuwemo kwa Kibu Dennis uwanjani kulikuwa kuwafanya mabeki wa Yanga kubaki kumwangalia kwa jicho la tofauti, na hivyo kuwafanya kubaki nyuma, kwa sababu walijua ni mtu ambaye muda wote pia anaweza kawajeruhi kama ambavyo alikuwa tayari ameanza kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo sababu ambazo zilifanyika ni sababu ambazo hazikuwaingiza watu wenye uwezo sawa na waliotoka. Kwa maana kwamba ukizungumzia Miquissone ni mchezaji ambaye jana nafikiri siku yake haikuwa nzuri ukilinganisha na michezo ambayo amecheza, licha ya kwamba bado kiwango chake hakijarejea. Lakini ukimzungumzia mtu kama Onana, ametuonesha kwenye michezo kadhaa, iwe ya kimataifa iwe ya ndani, anapofanyiwa sababu siku hizi ni mtu ambaye utafikiri hakuwepo nje ya game kuona ni kitu gani kinaendelea na kipi anaenda kukifanya. Ni kama mtu ambaye amekuwa akiingia uwanjani lakini hana suluhu ya kwamba nilivyokuwa nje nimeona kitu fulani kinafanyika basi naenda kukibadilisha. Ni mtu ambaye amekuwa nafikiri akicheza na majukwaa, kwa maana kwamba haoni ni nini timu inahitaji kwa muda huo na inatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kuikomboa timu. Mzamiru, na nilikuwa nawaambia watu sana, kwa nini Aziz Ki kuonekana kipindi cha kwanza? Ni kwa sababu Kanuti kazi yake aliyokuwa ametumwa kufanya ni kuhakikisha Aziz Ki acheze afurukuti ndani ya uwanja. Na ukiangalia kipindi cha kwanza Kanuti alionekana kama hafanyi kazi vile, lakini Aziz Ki pia kuonekana kuwa na mchezo mzuri. Alipotoka Kanuti akaingia Mzamiru, Mzamiru akaingia kwa ajili ya kuisaidia timu kuhakikisha anahangaika huku na kule kupeleka mpira mbele. Kwa hiyo akamsahau mtu ambaye Kanuti alikuwa anamwangalia kwa jicho la tofauti na kusababisha sasa Aziz Ki kuanza kuonesha makucha yake, kuanza kuonesha uwezo wake uwanjani. Kwa hiyo kushirikiana na wengine na kuweza kusababisha magoli. Na ukiangalia magoli karibia mawili matatu ya Yanga yalitokea kwa Aziz Ki kwa penetration pass, lakini pia kwa mnyumbuliko fulani ambao aliufanya na kufikia kupata magoli yale. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya sababu za kocha ambazo pengine alizifanya zisizo za kiufundi, kwamba anawatoa wana thamani zaidi anaowaingiza uwanjani kiuwezo na kimbinu. Sababu yangu ya pili ilikuwa ni kuumia kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis alikuwa ni mtu ambaye of course alikuwa anatizamwa na ndio maana pengine alitangazwa kuwa mgeni rasmi na aliyeingia kwa niaba yake hakuwa ni mtu ambaye pengine anahofiwa kulingana na mechi kadhaa ambazo amecheza, kwa maana ya Miquissone. Kwa hiyo mabeki walifunguka zaidi kwa maana ya kusogea mbele, na ujue Yanga kuanzia kwa golikipa kwenda mbele ni watu ambao wanashiriki kucheza, mbali na kwamba yuko golini, ana uwezo wa kumove akasogea mbele, kwa hiyo akaisogeza timu mbele na kwenda kufanya mashambulizi tofauti na ilivyozoeleka kwa makipa wengine kama sisi tulivyokuwa na Aishi Manula pamoja na wengine kwenye timu nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kutoka kwa Kibu Dennis wakajua kabisa msumbufu katoka, kwa sababu pia kuwafunga kulikuwa kumwafanya pia kucheza kwa umakini sana. Kitendo cha kuumia kwa Kibu Dennis, tafsiri yake ni kwamba iliwapa nguvu mabeki wa Yanga kupanda pale ambapo walikuwa wakipata mpira kupanda. Kwa hiyo wakawa wanapandisha mashambulizi, timu inasogea mbele. Kwa hiyo ile hofu iliyokuwepo dhidi ya Kibu Dennis ni kama pia Yanga walishukuru kwamba angalau ametoka mtu ambaye tayari alikuwa amewajeruhi kwa muda huo. Kwa hiyo Kibu Dennis alikuwa na nafasi, kuna nafasi kubwa, kuna nguvu kubwa ya ushindi kutoka kwa Yanga ambayo imetokana na kutoka kwa Kibu Dennis. Lakini ukiniambia sababu nyingine ya Simba kupoteza, mimi nikwambie kitu. Simba amepoteza kwa sababu pia ya kitimu. Ukiangalia timu ya Simba ikifika dakika za 60 kwenda mbele ni timu ambayo unaona kabisa wachezaji wote wamechoka. Hii inaweza kuwa inasababishwa na vitu viwili.
Fitness kwa maana ya kwamba pengine hawapati mazoezi ya kutosha ya kwa maana ya kukabiliana na mashambulizi kwa dakika 90 kwa baadhi ya wachezaji. Ukimtaja hata Kibu mwenyewe dakika zile tayari alikuwa amechoka. Kama ukifuatilia vizuri alikuwa amechoka. Ukimwangalia Saido pia alikuwepo tayari amechoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao hawawezi kuhimili dakika 90. Kwa hiyo tukizungumzia kuchoka pia, kwa maana ya pili ya kuchoka kwa wachezaji huenda ni kwa sababu ya umri. Mimi nikwambie, Simba inao vijana wengi mwasajili, na ni usajili ambao pengine watu waliutizama kuwa ni vijana ambao wanakuja kutoa ushindani kwenye ligi yetu na ndani ya timu pia. Tunao akina Mwenda, tunao akina Duchu, Kameta, tunao akina Musa, lakini wachezaji ambao tofauti na timu nyingine. Ukiangalia Yanga ni timu ambayo ina rotate, ina wachezaji vijana wanaingia wazoefu, wanaingia watu fulani. Kwa hiyo inawafanya wale kila anayetoka na kuingia kuwa na uwezo sawa. Lakini kwetu ni vigumu kuamini wanaokaa benchi, kwa sababu wakikaa benchi wanakaa jumla. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanatakiwa watengenezwe, watu wenye kuweza kukabiliana na muda pia, kwenda na muda, ambao tayari wananyimwa nafasi au hawapati nafasi au hawaaminiwi, na badala yake tunakuwa na timu moja ambapo akitoka Chama tunakuwa na mashaka na anayeingia, akitoka Kibu Dennis hatuna imani na anayeingia, kwa sababu hao watu ni watu ambao hatuwaoni kabisa wakicheza ndani ya pitch. Kwa hiyo naamini ni dhaifu ambalo pengine ni la kiufundi, kwamba wanaamini katika wachezaji ambao ni wale wale tu, na ndio maana utamkuta Saido dakika 90 ameshachoka. Utamkuta Kibu Dennis pengine kwa sababu anakuwa anatumia energy, anatumia nguvu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analetea Simba matunda ya mapema. Anachoka pengine kutokana na kwamba hawezi kubadilishwa. Lakini pia kuna kuchoka kwa wachezaji. Ukimwangalia Kapombe, magoli mengi yamepitia kule, na ukiangalia mashambulizi mengi ya Yanga yalikuwa anapitia kule. Anajisahau pia, anakuja kuwasaidia Shemalon pamoja na Inonga, ambao mimi naweza kusema Simba hatuna namba 5 asilia, hao wote ni namba 4. Kwa hiyo unajikuta hakuna mtu anayeweza kutoa maagizo kwa mabeki wenzake kwamba wewe nenda ufanye hiki, wewe nenda ufanye hiki. Wote ni kama wanacheza nafasi moja. Kwa hiyo kuna kosa kiongozi wa mabeki ambaye ni namba 5. Kwa hiyo namba 5 ukitaka kujua vizuri hili, mkumbuke wao kipindi yuko Simba alikuwepo ni kiongozi ambaye kiongozi wa mabeki kwa kuwaelekeza wafanye nini, na alikuwa anakuwa mkali kabisa. Onyango pia alivyokuwepo. Kwa hiyo Simba inamkosa beki namba 5 ambaye anaweza akasimama na kutoa maelekezo, na badala yake anashindwa nani anawasimamia wenzake. Nikitaja sababu nyingine ya Simba kupoteza kwa siku ya jana ni goli la pili. Ukiangalia kwa kweli goli la pili liliwatoa kwenye mchezo kama timu. Na Yanga ni mzuri sana akishapata goli la kuongoza, yani akiwa tayari amesare, akipata goli la ziada anakuwa mkali zaidi na kutumia hiyo nafasi haraka haraka kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo ni kama Simba walipoteza mwelekeo baada ya kufungwa kwa goli la pili, lakini ikachanganyikana na sababu ambayo ilifanywa na kocha. Nafikiri na yeye ni kwa sababu ya temper, alipanic nafikiri na kuweza kuingiza wachezaji. Lakini mimi ningekuwa ni kocha, pengine mimi sio kocha kitaaluma, lakini kwa jicho la kishabiki nafikiri baada ya kufungwa goli la tatu angetafuta namna ya kujilinda badala ya kuweka watu ambao wanafanya nini, wanaenda kufunga. Angemuingiza pale Kennedy Juma, alikuwepo nyuma. Angeingia pale pengine angekuwa kiongozi, kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kucheza namba 5. Tumemuona muda mwingine akishirikiana na Inonga kipindi ambacho anakuwa anacheza. Kwa hiyo Kennedy Juma pengine angeenda kuongeza ulinzi zaidi na kupunguza idadi ya magoli ya kufungwa. Lakini tumeshuhudia akiongeza mashambuliaji tu. Yaani badala ya kuweka watu wa kujilinda na shaona amepoteza. Na kwa mechi ile baada ya Yanga kuweka goli ya pili hakukuwepo na matarajio ya kwamba Simba anaweza akarudisha. Kwa hiyo kilichokuwepo pengine ni kujilinda zaidi kuliko kuweza kufanya nini? Kupoteza. Nilishauri tu benchi la ufundi kwamba pengine ni muda wa kuwatizama wachezaji ambao tumeweka benchi kwa muda mrefu na tumewasajili kwa hela na kwa miamko na watu tukifurahi kwamba tumewapata vijana. Lakini pia hao waliocheza kwa muda mrefu wanahitaji usaidizi. Kwa hiyo ni muda wa kulitizama hili na kuwapa nafasi watu wengine pia wakacheza au kugawana vipindi. Lakini pili, niseme pia kuna haja ya kufanya maamuzi kwa watu sahihi. Fitness coach hatuna, nafikiri tunahitaji kumpata kocha ambaye yeye ataweza kuifanya timu ya mke na kushindana muda wote. Nafikiri Yanga unawaona, mimi siwasifii Yanga kwa maana ya kwamba labda kuna chochote nyuma. Yanga naamini ni timu nzuri na timu ambayo inafanya vizuri kwa sababu ina uchu wa kutafuta ushindi na magoli. Na wewe ona namna ambavyo wakipata nafasi wanacheza kiasi kwamba unaona kila nguvu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Na sisi naamini Simba ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini ule upekee ambao tunahitaji kuona kwa Onana hatuoni. Ona mabeki tunaamini wana uwezo mkubwa wa kucheza, lakini wanacheza na jukwaa mpaka dakika ya mwisho. Unaona namba 6 wetu badala ya kuweka mipira kama Aucho alivyokuwa anatoa penetration pass inaenda mbele, yeye anageuka nyuma kurudisha mpira nyuma, tunachezea nyuma.
Lakini pia sababu nyingine na ya mwisho ambayo naweza nikaitoa, mechi ya Simba na Yanga haikuwa mechi ya kufanya kipimo kwa Manula. Ilikuwa ni Manula amekaa nje kwa muda mrefu. Alikuwa ni mchezaji ambaye pengine angetizamwa kuanzia mazoezini, akapewa mechi ndogo ndogo hizi, lakini hakuwa wa kuaminiwa kwa kiasi kile kwamba haje akicheza mechi ya dabi. Na nikwambie kuna magoli ambayo mimi naamini Manula angekuwepo kwenye utimamu au kwenye hali ambayo alikuwepo kipindi kile anaumia, asingefungwa kwa jana. Lakini pia naamini kama jana angekuwemo Katoro uwanjani, nafikiri kuna baadhi ya magoli asingefungwa kwa sababu ya hali yake alionayo katika au kwenye michezo au kutokana na uwezo wake alioonyesha kwenye michezo iliyopita. Kwa hiyo niseme wanasimba tunaipokea hii, si mara ya kwanza, pengine sisi tushafanya maajabu ya aina hiyo, tumeshamfunga Yanga magoli kwa nyakati tofauti, pengine na zaidi haya, lakini ni muda wa kujitathmini kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tukifanya vizuri kwenye mchezo ambao umebaki kama kiporo, ina maana tunalingana point, wanabaki kutuzidi magoli. Sasa sijui kama tumecheza hivi kwa Yanga, vipi kwa Azam, vipi kwa Mashujaa ambacho ni kiporo tuko nacho. Na Mashujaa wanajua namna ambavyo wanapambana kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri na ishuki daraja. Kwa hiyo ni muda wa kujitathmini kama Simba, kuona je, kwa mwenendo tunaoenda nao unafaa, tunahitaji kubadilika wapi? Hii ya kuambia ya kubaki kwamba Yanga hajawahi kutufunga kwenye hali fulani au kwa mazingira fulani au kwa siku fulani, hayo mambo nafikiri yameisha.